Sababu kozi niliyokuwa nasomea ndo kitu ambacho nilikuwa natamani kufanya. But the end of the day ndoto zangu zikawa zimezima. Arusha nikitenga muda wangu, muda mwingine napumzika nalala. Ila yani unaweza ukapumzika lakini bado ukawa na uchovu. Unajua ule uchovu wa kuamka kila siku saa 10. Uchovu unajikusanya, but bosi wangu tu ni mtu ambaye ni mwelewa. Nazo madharau, mtu anaona huyu kondakta atanifanya nini hivyo. Yani sio kwamba naongelea labda abiria vibaya, abiria wengine ni waelewa sana. Arusha kukawa kuna abiria wa Moshi anashuka, mimi nikashusha mabegi yake nikaweka chini, maana alikuwa ameziba watu wanashuka Moshi. Kwa hiyo ile mimi kuweka ile begi lake chini ndio ikawa ugomvi. We dada, unawekaje begi langu chini? Nikakaa kimya, nikamwambia baba, wewe si unaona, lakini huyu abiria anashuka Moshi afu begi lako lilikuwa limekandamiza mizigo yake. Hivi unanichukuliaje? We malaya?
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo nimekutana na mwanadada ambaye alijipatia umaarufu tu kutokana na kazi yake anayoifanya ya ukonda kwenye mabasi yanayoenda mikoani. Na tuko naye hapa na hivi karibuni nasikia amenunua ndinga, ndinga zuri kabisa kama unavyoona hapa nyuma. Tutaenda kuzungumza naye na tujue kwamba aliwezaje kutoboa na mpaka sasa hivi yuko ndani ya kazi yake. Ungana na mimi Imelda Mtema, twende tukaongee na Nice tujue changamoto na vitu mbalimbali ambavyo anakutana navyo. Mambo Nice, unaendeleaje?
Poa, kwema. Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Hongera kwa kazi unayofanya kama mwanamke, kwa kazi nzuri ambayo umejituma.
Asante, namshukuru Mungu.
Aha. Hivi una muda gani katika nani ya magari yako?
Na muda kidogo, na miaka 3. Toka nimeanza kazi ya mabasi baada ya kutoka chuo. Nilianza ofisini, mwisho wa siku nikaja kufanya kazi kwenye mabasi.
Ulivyokuwa unasoma chuo ulitegemea kwamba utakuja kuwa kwenye mabasi na mwisho uwe makonda wa basi ya kwenda mikoani?
Sijategemea kwa sababu kozi niliyokuwa nasomea ndo kitu ambacho nilikuwa natamani kufanya. But the end of the day ndoto zangu zikawa zimezima. Nikawa nimejaribu tu kutafuta kazi, nikawa nimepata hii kazi na nikaifanya kwa moyo wangu wote, nikaipenda kama mnavyoona naifanya mpaka sasa hivi. Nikawa nalipwa mshahara na marupurupu mengine madogo madogo. Hapo ukiachana na mshahara, baada ya jina kukua, nikaamua kutumia hilo jina kufanya matangazo ya biashara.
Aha. Unasema kwamba ulikuwa haufikiri kufanya hiyo kazi, lakini ulivyoanza kuifanya hiyo kazi ukatokea kuipenda, ukuwa tena na wazo la kutafuta ile kazi ambayo umeisomea.
Si unajua tena hela. Nilisema nitafanya alafu nikishamaliza labda baadaye ndo nitakuja kuendelea kusoma, lakini mwisho wa siku nilivyofanya kazi nikapata pesa, sikuwa tena na hamu hata ya kuendelea, maana nilipata na majukumu pia. Hivyo nikaendelea na kazi kuendelea kuingiza pesa.
Aha. Ulisomea nini kwanza ningependa kujua?
Nilisoma management in accounting.
Na ulikuwa unategemea kuwa labda mfanyakazi wa benki wewe nini, si ndio?
Nilikuwa nategemea kuwa hata accountant.
Ehe.
Ile ikatokea ndo hivyo, nikakosa hela za kuendelea kusoma, nikaamua kufanya kazi nikiwa na umri wa miaka 18 nakimbilia 19.
Kazi ya kwenda kila siku kwenye mabasi Dar, labda Arusha, Moshi ni kazi ngumu kidogo. Wewe uliwezaje kuimudu? Hasa unajua wanawake wanapenda kazi fulani, unaenda asubuhi, unarudi jioni au usiku unapumzika, lakini maeneo ya nyumbani wanapoishi, lakini kila siku ni barabarani.
Kwa kweli kazi ni ngumu, yani niseme uongo ni ngumu, ila ndo hivyo, unakaza moyo, unapambana na kujipa muda wa kupumzika. Mfano kama mimi naamka kila siku saa 10, najiandaa mpaka saa 10:30, by saa 11 naingia kazini, naelekea Arusha, almost masaa 10 mpaka 11. Kwa hiyo nikifika Arusha nikitenga muda wangu, muda mwingine napumzika nalala. Ila yani unaweza ukapumzika lakini bado ukawa na uchovu. Unajua ule uchovu wa kuamka kila siku saa 10, uchovu unajikusanya, but bosi wangu tu ni mtu ambaye ni mwelewa. Unaweza ukafanya ukafika mahali ukamwambia bosi kweli nimechoka, na yeye kweli akaangalia umesafiri miezi 3 4 hata mpaka 6, akaona kweli huyu mtu amechoka, basi anakuambia achia day wako upumzike kidogo. Unapumzika wiki moja, siku 4, siku 6, pale ambapo utaona hapa nimepumzika, mwili wangu umeshakuwa comfortable, nirudi kazini.
Aha. Kwa hiyo kumbe unamaanisha kwamba kwa mwezi unaweza ukawa unasafiri, yani ukifika ukitoka hapa ukafika Arusha unalala, kesho yake unaamka tena hivi.
Natoka kama jana nimeenda Arusha, Leo nimerudi, kesho tena naenda, yani sio mwezi mmoja tu, hadi miezi 6 unafanya hujapumzika. Yeah.
Kila kazi na changamoto. Mimi natamani kujua changamoto ambayo hasa unakutana nayo katika hii kazi, kwa sababu ninavyokuambia ni ngumu, ni ngumu kweli kweli.
Ni ngumu kweli kweli. Unaweza kukuta hata abiria ameamka na kisirani chake cha kwenye familia, akija tu kwenye gari akikutana na wewe, hey, ukijichanganya tu kidogo, mara amekutukana, amefanya nini, lakini ameshakuwa ni abiria. Unavumilia tu, lakini akikutukana zaidi, akizidi, unajua kuna wale watu wanakutukana na kushushia heshima. Mimi tutapelekana tu na kufungulia kesi. Ila ukinitukana tu ile kawaida, mtoto mjinga sana, si mpumbavu, sawa, tunapokea. Lakini ukienda umetukana zaidi hadi unavuka mipaka, matusi hadi ya nguoni. Ndio changamoto ambazo tunakutana nazo, madharau, mtu anaona huyu kondakta atanifanya nini hivyo. Yani sio kwamba naongelea labda abiria vibaya, abiria wengine ni waelewa sana, ila wengine ndio hivyo, unakuta mwingine ameamka tu ana kisirani cha nyumbani, ana hasira zake haelewi, akikutana na wewe amekumalizia hasira. Hivyo kuchongeana tu kazini kupo, labda unaweza ukamfuata mfanyakazi mwenzako tu, bosi fulani kafanya hivi kafanya hivi, ili tu labda akushushe pale ulipo awe. Yani changamoto ambazo tunakutana nazo. Saa nyingine hata abiria umemhudumia tu hajaridhika, akishafikisha, unajua siku zote mabosi lazima watetee mteja. Unajishusha tu, unavumilia.
Anataka kujua sasa mapato, kwa sababu mpaka miaka 3 na kila siku unajua hupumziki, unalala kesho unaamka unalala, mapato yakoje?
Mapato yapo, inategemea tu na bosi anavyowalipa, na sio kwamba anasema uongo. Tunalipwa tu vizuri na bosi wetu wala sio msumbufu kwenye kulipa, na kila mtu anapata riziki. Kikubwa tu tunatofautiana kwenye matumizi. Unaweza kukuta mtu labda ana majukumu zaidi, na unajua unavyopata hela zaidi na matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo tunapata kweli riziki, ila tunatofautiana tu kwenye majukumu. Mwingine ana majukumu labda ya familia, mwingine hana, hivyo.
Aha. Sasa tumeona kwamba ulipata ndinga ukanunua gari, watu wakasema ho, kumbe ukondakta unalipa bwana. Kila mtu naona akawa na shauku ya kutaka kufanya hii kazi.
Yeah, inalipa. Ukiwa unapata hela, ukiheshimu hela, hela itakuheshimu. Ukipata hela, ukiweka pesa vizuri na ukaweka malengo, nataka mwaka huu ninunue gari, utanunua. Nataka mwaka huu nifungue biashara, utafungua, kwa sababu kila kitu ni malengo. Na sio kwamba eti tunapata hela sana, hapana. Ni mtu tu kujibana, na kila mtu anapata hela. Kikubwa ndio hivyo, matumizi ya pesa.
Na gari yako ni ya kiasi gani? Umenunua kiasi gani?
Wakati mimi nanunua nilinunua milioni 17,500,000, ila kwa sasa hivi ni milioni 18,800,000. Na mimi kweli napenda usafiri. Mungu tu anipe uzima, nikivuta biashara nitanunua gari kali ya kutembelea, maana hii hapa natembelea na pia inafanya kazi.
Na inafanya kazi gani?
Kuna mtu anaweza akanipigia, amekuja mjini NAYCE, nimekuja mjini Chapu na siku mbili tatu, naomba nikodishie gari. Ya, kama namjua namwachia gari siku mbili tatu, ananiwekea hela yangu namwachia gari. Sometimes hata sio ananipigia wenyewe na marafiki. Mtu ameniambia ninakuonaga na gari, kuna mtu anataka gari kama siku mbili labda anakupa hata 200,000. Namwambia unamwamini? Eh, namwamini. Basi nampa gari. Saa nyingine inafanya Uber hivyo.
Aha. Sasa unapofanya kazi hii, ina maana kuna family, kuna watu wengi wanakuzunguka. Kipato chako hiki kimeweza kuwa msaada mkubwa katika family au hii kazi unayoifanya?
Yeah, kazi ninayoifanya imekuwa na nguvu kubwa sana kwenye familia yangu, sisemi uongo. Mimi hapa baada ya kupata kazi, mwanzo nilikuwa napata tu hela kidogo, baada ya kupata jina nikaamua kutumia na ile jina kufanya matangazo. Nilipata majukumu, namsomesha mdogo wangu yuko chuo sasa hivi. Mama pale anapokwama mambo madogo madogo naweza kumsaidia. Labda amenipigia simu, mwanangu nina 1 2 3 ninacho nampatia, ila jukumu la mdogo wangu lote la kusoma nimelibeba mwenyewe.
Kwa kweli unajua mwanzo watu walikuwa wanaichukulia hii kazi ya ukondakta hasa hata ukiwakuta hata mpaka saa hizi mtu anaidharau. Na wewe kama ni msichana mrembo na nini, ukuona aibu kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa mdogo kweli, nisingeweza kuona aibu. Ofisini nilikaa almost one week. Baada ya kukaa wiki moja, bosi wangu akaja, "NAYCE, natoa basi, nikikupatia gari kusafiri utaweza?" Nikamwambia bosi, hakuna aliyezaliwa anajua, nitajaribu. Mara ya kwanza kweli nilikuwa natukanwa, sisemi uongo, hadi yani ukifanya mistake kidogo tu Mtu anakuchukulia ni unajua madharau eh? Yes, anadharau kazi ambayo unaifanya. Ila mpaka sasa hivi toka nimefanya kazi, yani kama nikukwaruzana na mtu akanidharau akanitukana, ni abiria mmoja. Yaani ambaye alinikwaza kweli, akanikwaza kitu kikanishika mpaka nikamfungulia kesi, ni mmoja tu.
Kwa hiyo kumbe kuna abiria ushawahi kumfungulia kesi.
Yeah.
Alikwambia nini?
Alinitukana matusi tu ya nguo.
Kwa sababu gani?
Sijui kama alikuwa amelewa au hajalewa. Nilikuwa nashusha tu mabegi. Nilipokuwa nashusha mabegi, yeye alikuwa anashukia Machame huko Arusha. Kukawa kuna abiria wa Moshi anashuka. Mimi nikashusha mabegi yake nikaweka chini, maana alikuwa ameziba watu wanashuka Moshi. Kwa hiyo ile mimi kuweka ile begi lake chini ndio ikawa ugomvi. Wewe dada, unawekaje begi langu chini? Nikakaa kimya. Nikamwambia baba, wewe si unaona lakini huyu abiria anashuka Moshi afu begi lako lilikuwa limekandamiza mizigo yake. Hivi unanichukuliaje? Wewe malaya? Nikakaa kimya, sikujibizana naye. Nakuuliza wewe binti malaya wewe. Mara ya pili, ya tatu, sikujibu chochote. Nikapakia mizigo, nikarudi kwenye gari. Nilivyorudi kwenye gari naenda kusogeza abiria mwingine. Yes, si yuko bado ndani ya gari, lakini akaendelea kunitukana. Sikuongea chochote, nilikuwa nina namba ya watu, si unajua mimi ni mtu wa barabarani, na namba tu ya askari, nikampigia nikamueleza. Akaniambia kwani umemkosea? Nikamwambia sijamkosea. Kwa nini amekutukana? Nikamwambia sijamkosea kwa chochote. Akaniambia kama ni kweli sawa, basi ngoja mfungulie kesi, uko wapi? Nikamwambia niko maili 6 naenda Arusha. Akaniambia ingiza gari kituoni Boma Ng'ombe. Nikaingiza gari kituoni, yule baba akaja akakamatwa. Ilikuwa siku ya Ijumaa na ilikuwa nilipe kwa matusi aliyonitukana, ila mwisho wa siku baada ya kuona amekosea mpaka gari inaenda kituoni ndo anaomba msamaha. Kwa hiyo mimi nikaona ili aheshimu watu kwenye kazi zao wanazofanya, tuchukulie ni makondakta ni like malaya labda wajinga. Hapana, tunatafuta riziki. Mimi nikamshona ndani, akawekewa dhamana, nikakataa. Akakaa Ijumaa, Jumamosi kulikuwa sasa siku ya kazi, Jumapili alitoka Jumatatu, wala sikutaka nilipe. Niliona tu akae zile siku tatu kama fundisho ili asiwe anadharau watu.
Inamtosha.
Sio kwamba makondakta wanavyotuona ni sisi hatujielewi, tunatafuta tu riziki.
Aha. Mwisho kabisa Nice, nataka kufahamu uliwezaje kukaa na kuwaza kwamba mimi ni konda, yaani kwamba ni mtu umesoma na sio maarufu, uliwezaje kutumia fursa ya wewe kujitangaza kwenye mitandao? Yaani uliwaza nini au ulikaa ukafanya nini na watu wakaanza kujua sasa huyu ni Nice na ni conductor?
Wakati naanza kazi nilikuwa tunatumia tu simu ya Samsung, ila nilikuwa napenda kujirekodi. Si unajua tena watoto wa kike kujirekodi. Ukaja si ndo nikaanza kusikia tu TikTok TikTok. Nikaanza kuposti nikiwa na Samsung, video zangu zilikuwa hazina hata quality. Baada ya kutoka kwenye Samsung nikachukua iPhone 11 nikawa naendelea kujiposti. Ila mimi sikuwa nafahamu ile wale watu kunifuatilia vile ni dili. Basi akaja tukaka mmoja hivi, nahisi kwa nini usifungue hata akaunti Instagram? Nikamwambia mpaka nikuze ifike kama ya TikTok sio leo. Akaniambia wewe hamisha vitu vya TikTok hamishia Instagram. Nikawa kweli nafanya vile, bado watu wakawa wanaongezeka. Akaniambia wewe binti, nataka nikutafute tuongee. Akaniambia binti, kuna kitu unacho. Hebu tumia hii fursa ya watu kupata pesa. Nikamwambia nitatumiaje? Akaniambia jitangaze, unafanya matangazo, mimi nitakuelekeza. Unaenda kwenye biashara ya mtu, unaongea, una tag pale, unajua watu wanavyokufuatilia watafuatilia. Kwa hiyo kila mtu atatamani umfanyie tangazo la biashara ili biashara yake iende, kwa sababu watu wengi wanakutafuta. Basi nikaanza vile kimasiara kimasiara, nikapiga mikataba kama mitatu hivi. Ila matangazo mengine yalikuwa tu ya kupata hela kidogo ambayo inaendelea kunisogeza kimaisha. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi tilisho, napata hela kwenye mabasi. Nikifika hivi kama hivi jioni, mtu ana ofisi yake nzuri, ana vitu vya kushutia, naweza nikaenda hata saa 1 saa 2 na nikamfanyia tangazo akanilipa. Na kesho nikaamka saa 10 nikaja tilisho, nikaenda Arusha.
Arusha. Okay. Kwa hiyo wewe unakaa na nani au uko single, hauna familia, hauna mtoto?
Sina mtoto, alafu vile vile nakaa peke yangu. Ila nilivyokuja Dar nilikuwa nakaa kwa ndugu. Baada ya kuanza kupatapata hela nikaamua kujichallenge, nikapanga, nikaanza nakaa nyumba master. Mwisho wa siku mdogo wangu alivyokuja Dar es Salaam nikawa namsomesha. Mungu akanijalia nikahamia nyumba nzima, ndo nakaa na mdogo wangu. Akiondoka chuo nakuwa naishi peke yangu.
Kwa hiyo uko single Nice.
Masuala ya single mimi sijui. Ya hiyo ni issue yangu tu private.
Aha.
Kwani umewahi kuona nimeonyesha mwanaume wangu?
Sijawahi.
Mungu akinijalia siku akiwa ni wa kwangu nitaposti.
Unajua kwa sababu unaingia kwenye unafanya kazi kwenye magari afu wanapanda watu tofauti tofauti.
Labda bwana amekuelekeza pale, mtu wako anatoka kule ambapo unapofanya kazi.
Akitoka huko pia ni jambo la heri, maana nitakuwa mimi sio wa kwanza. Kampuni yetu imetoa ndoa kama tatu za wafanyakazi kwa wafanyakazi.
Aha, yani kwa maana kwamba ndani ya gari abiria wanapopanda.
Imetoa ndoa moja ya abiria na mfanyakazi, ndoa nyingine ya dereva na kondakta, na nyingine pia dereva na kondakta. No, ya pili ilikuwa kondakta kwa kondakta. Ya afu ya tatu ndio ikawa dereva na kondakta. Kwa mpaka sasa hivi tulisho tuna ndoa tatu na tuna mpango wa kutoa nyingine.
Itakuwa ni wewe naona.
Tuombe tu Mungu.
Basi umeshanipa exclusive kwamba ndoa inakuja.
Itakuja.
Aha.
Ila mimi nitatamani ndoa endapo nitakuwa hata at least nimefanya kazi unajua hata masuala ya mtoto. Huwezi kuzaa mtoto hujamwandalia mazingira. Kwa sababu inaweza umepata mimba mwanaume amekukataa. Ule mtoto ataishi mazingira ya kuteseka. Yaani ndio kitu ambacho naogopa tu ukiachana na ndoa. Mtoto. Ndio maana najitahidi hata kupambana hapa, nikipata hata hela labda nitatafuta mtoto na nitakuwa nimeshamwandalia mazingira.
Haya basi Nice, asante sana.
Asante pia, karibuni.
Haya, naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na jioni njema, jioni nzuri kama unavyoona. Tumepiga story na Nice na ameelezea changamoto, ameelezea vitu ambavyo anakutana navyo, lakini mwisho wa siku ni kazi, anafanya kazi njema kama msichana mdogo na mwenye malengo kibao. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ni mimi Melda Mtema, endelea kutizama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.